Mtaa wa Msewe, mwenyekiti wa wilaya, leo nimekuja kukabidhi funguo, sijaja kuzindua. Hayo mambo mawili tofauti, maana wengine walikuwa wananiambia unaenda kuzindua. Mimi sijaja kuzindua, mimi nimemaliza ujenzi, milango nimeweka mimi, funguo nilikuwa nazo mimi. Kwa hiyo mimi leo nawakabidhi jengo. Sasa nyinyi mkikaa, pangeni siku ya uzinduzi na mgeni rasmi wa uzinduzi. Sijui kama mmeelewana viongozi. Huu ni makabidhiano ya nini? Sasa swala la uongozi wenyewe kwamba ofisi yetu rasmi tuizindue na mkutano wa hadhara, tumwalike Mbowe, tumwalike Lissu, tumwalike Mnyika, hilo nawaachia wao, mimi simo. Sawa sawa makamanda. Ila mimi ningeomba ombi moja tu, jambo hili tulifanyie mtaa huu wa Msewe, na hapo tulipopaki magari uwanja wa zahanati ndio tupige mkutano wa uzinduzi. Mnasemaje? Ili siku hiyo tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Tunazindua na tunawashughulikia viongozi wa serikali ya mtaa waliofanya ule utapeli wa kusema wameibiwa wakati wametoa wao vitu. Sawa sawa. Na utapeli mkubwa unataka kufanywa na mstahiki meya wa Ubungo wa sasa hivi, Bwana Jafari Nyegesha. Nasikia anasema ile ofisi ya serikali ya mtaa kiwanja cha kwake yeye alipewa. Nimkumbushe tu, ile ofisi ilijengwa mimi nikiwa diwani wa kata ya Ubungo. Zamani serikali ya mtaa walikuwa wamepanga pale kwenye kona frame moja. Mimi nimekuwa diwani, Msewe wana frame moja ndio ofisi ya serikali ya mtaa. Lile eneo tulipewa na Profesa Ngana, mimi ndo nimejenga lile eneo kwa kutumia mfuko wa jimbo wa Mheshimiwa mbunge John Mnyika, na picha ninazo Mnyika akiwa anatembelea ujenzi wa kile kiofisi pale cha serikali ya mtaa. Kwa hiyo maneno yote ya kwamba eneo lile alipewa yeye, serikali ya mtaa watafute lingine, huo ni utapeli. Na waambie wenye ofisi hawako mbali, hawajafa. Sana sana tunajiandaa mwaka huu kuchukua ofisi yetu. Peoples. Kwa unajua salamu hizi zitamfikia. Mwambieni aliyepewa kiwanja yupo, aliyejenga serikali ya mtaa yupo. Siku hiyo tutakaa pale uwanjani tuwaambie na wananchi wa Msewe wafunguke masikio wasije wakatapeliwa. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo uzinduzi huo tuwe tukapiga ndege wawili kwa jiwe moja, tukazindua, tukawa na mkutano wa hadhara kama kawaida. Mkitaka vifaa vya mkutano, sisi vifaa vinavyo, sio vya kutafuta. Ni swala nyinyi kikao kikae kiamue ni lini na ni nani aje. Peoples. Basi baada ya kusema hayo, naomba ni kifaa cha kuingizia umeme cha luku kutoka TANESCO. Kwa hiyo kwanza kadi yenyewe tumepewa ni VIP, kuonesha Chadema sio chama cha mchezo mchezo. Luku yetu sio ile ya kawaida, ile imeandikwa VIP. Kwa maana yake hata umeme ukikatika hapo utakuwa unapigiwa katibu kwamba tunaomba tukate umeme, usikate ovyo ovyo.